Ndugu wanahabari, katika siku za hivi karibuni kumejitokeza mtindo wa baadhi ya wamiliki na madereva magari aina ya Coaster kusafirisha abiria nyakati za usiku kwenda katika mikoa mbalimbali hapa nchini bila kufuata sheria, kanuni na taratibu za usafirishaji wa abiria. Magari hayo aina ya Coaster huanzia safari katika vituo ambavyo sio rasmi, hasa nyakati za jioni, na hivyo kusafiri usiku wakiwa na abiria kuelekea katika mikoa mbalimbali. Katika ufuatiliaji ambao umefanywa na Jeshi la Polisi umeonyesha kuwa magari haya hayana leseni za usafirishaji, hayana vibali kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu, yani LATRA. Vitendo hivyo vya kukosa leseni ya usafirishaji au vibali ni makosa katika sheria ya usafirishaji wa abiria, na kusema kweli hawana budi kuchukuliwa hatua za kisheria. Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, tunapenda kuwakumbusha wamiliki na madereva wa magari haya aina ya Coaster wafate taratibu za kisheria, na endapo wanahitaji kutoa huduma za usafirishaji wa abiria, basi wanashauriwa kuomba na kupata leseni za usafirishaji kutoka mamlaka husika, na kama kuna jambo la dharura limejitokeza kama vile msiba, wanahitaji kusafirisha watu waliopata msiba, basi tunashauri wapate vibali kutoka LATRA au Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani. Lengo ni nini? Kwa ajili ya ukaguzi wa gari hilo ambalo limeombewa safari, ili kubaini uzima wa gari kwa matumizi ya barabara, yani road worthiness, kabla ya kuanza safari. Leseni ya dereva na nyaraka nyingine na idadi ya madereva kwa kuzingatia umbali wa safari yenyewe. Haya ni mambo ya msingi ambayo yatakaguliwa na Jeshi la Polisi tukishirikiana na mamlaka nyingine zinazohusika na mambo ya usafirishaji. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba magari yanayobeba abiria nyakati zote yanakidhi vigezo vya usalama barabarani na hivyo kupunguza ajali zinazoweza kuzuilika. Kuhusu mabasi ya abiria, yataendelea kutoa huduma za kusafirisha abiria kulingana na ratiba, yani timetable, na leseni za usafirishaji kama ambavyo zimetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafirishaji Ardhini, yani LATRA. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, tunapenda kuwashukuru wamiliki na madereva wa mabasi na Coaster ambao wanaendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani, kwa kuwa jukumu la kuzuia ajali ni letu sote. Hivyo hawana budi kutii sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani pasipo kushurutishwa. Mtaona tunaendelea kusisitiza utii wa sheria za usalama barabarani pasipo kushurutishwa kama mkakati wa kwanza wa kuzuia ajali hapa nchini. Tunawakumbusha wananchi wenye mahitaji ya usafiri kwenda mikoani kwamba waende kwenye vituo rasmi vya mabasi ili kuepuka kusumbuliwa na baadhi ya wapiga debe na madereva wa Coaster wasiotaka kufuata sheria za usafirishaji, hasa kwa tamaa ya fedha. Lakini pia tunawakumbusha abiria hawa kwamba kwa kitendo cha kwenda katika stendi ambazo si rasmi na kukutana na madereva hawa na wapiga debe hawa ambao wao hufanya kazi kwa tamaa ya fedha tu, wanaweza wakaingia katika shida ya kupata ajali, kwa kuwa magari hayo na madereva wake wanakuwa hawajakaguliwa na Jeshi la Polisi na mamlaka nyingine kama ambavyo nimesema. Sasa ili kujiepusha na ajali ambazo si za lazima, waende kwenye stendi ambazo ziko rasmi, ambapo kuna magari yamekaguliwa Ambapo kuna madereva wamepitiwa mmoja baada ya mwingine, ambapo kuna askari wetu wa usalama barabarani wamefanya ukaguzi wa mabasi hayo na kujiridhisha kuhusu uimara wake kabla hajaanza kusafirisha abiria. Lakini katika stendi hizo rasmi ambapo askari wetu wa madawati ya elimu katika stendi zote wanapita na kuwakumbusha abiria mambo muhimu ya kuzingatia ya usalama barabarani kabla hawajaanza safari. Tunamalizia taarifa yetu kwa kusema kwamba jukumu la kuepusha ajali ni la wadau wote wa usalama barabarani. Na